Milio ya risasi ikiripotiwa kutanda angani katika makabiliano kati ya majeshi ya serikali ya Rais Salva Kiir na wale walioko nyuma yake naibu Rais Riek Machar. Mabalozi na mashirika ya kigeni tayari yameanza kuwaondoa raia wa nchi zao kutoka nchini humo.
They're actually alarming reports. The latest basically being that their bodies on the streets of Juba. So those are the things that we actually should be thinking about as we urgently make decisions on our way forward. I also received a call from New York. They're waiting to see what will happen today so that they can also be there to support this process going forward.
Baadhi ya Wakenya walioko nchini humo wakiripoti kuhofia maisha yao. Tayari benki ya KCB ikisema kuwa imeshawaondoa wafanyikazi wake kutoka kwenye maeneo yanayokabiliwa na uhasama na kuwapeleka palipo na usalama. Mataifa ya Uganda na India yakipanga kuwaondoa raia wa nchi hizo kutoka nchini Sudan Kusini. Baadhi ya waathiriwa wakilalamikia kukosa bidhaa muhimu kama vile chakula na maji.
They must control their forces. They must stop the violence. They must restore peace. We cannot stand by as an international community as this country, South Sudan, is plunged back into violence.
The European Union urges in particular all parties to respect the obligation to grant unhindered humanitarian access.
Ni matukio haya ambayo yamesababisha mkutano wa dharura wa Umoja wa Mataifa na kadhalika wa mashirika ya IGAD jijini Nairobi, ikiarifiwa kuwa zaidi ya watu 300 wamepoteza maisha yao. Mataifa hayo yakiwahimiza Rais Salva Kiir na Machar kuzingatia mkataba wa amani na kurejesha hali ya utulivu nchini humo.
Should there be a deployment of regional forces? Should it be altered or enhanced in some fashion? Should an arms embargo be implemented? What other options would IGAD, with its special and important role in this matter, recommend to the international community to help address these questions?
Waziri wa kigeni wa Uchina akithibitisha kuuawa kwa wanajeshi wawili wa kulinda usalama, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likiwataka Kiir na Machar kurejesha hali ya utulivu. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.